Ukinunua picha yake umenunua vyote. Ni usemi ambao kwa namna fulani unanitia moyo sana. Na hiki ni kisa ambacho nilijifunza kutoka kwa rafiki mmoja. Rafiki huyu alimpoteza rafiki yake mpendwa ambaye walikuwa wakishughulika pamoja jeshini. Katika harakati za kujiokoa akiwa amepigwa risasi na rafiki yake akamhurumia, akaamua kumbeba begani. Lakini wakati anakimbia kujiokoa, maadui wakampiga rafiki yake aliyemsaidia, rafiki yake akafariki. Alipofika nyumbani, kwa sababu ya uchungu aliyokuwa nao na namna ambavyo rafiki yake amempa msaada, akafikiria kufanya kitu ambacho kitabaki kama kumbukumbu kwa ajili ya maisha yake na rafiki yake. Na akaamua kuchora picha ambayo inaonyesha tukio la mwisho akiwa amebebwa na rafiki yake kabla hajapigwa risasi. Rafiki huyu hakuwa mzuri sana katika uchoraji, lakini ujumbe wake ulifikisha kile ambacho alikuwa amekusudia. Akachukua picha hii na kuipeleka kwa baba mzazi wa rafiki yake kama zawadi. Baba yule alifurahi sana kwa kuona namna gani kijana yule aliguswa kwa kumpoteza rafiki yake. Miaka imekwenda, baadaye sana baba huyu alifariki. Lakini miongoni mwa mambo ambayo aliyatoa kama wosia, alisema vitu vyake vyote viuzwe, lakini sharti la kwanza, lazima picha hii iwe ya kwanza kuuzwa. Dalali akaita wanunuaji wengi wakajitokeza, lakini kwa sababu ya ubora mbaya wa ile picha hakuna ambaye alipenda kununua ile picha. Na baada ya mnada wa kwanza, wa pili na sasa ni mnada wa tano, dalali anaelekea kukata tamaa. Mara fulani akajitokeza kijana mmoja katika mkutano ule akasema, ninatamani sana kununua hiyo picha na nimehudhuria katika mkutano huu mara kadhaa, lakini fedha yangu ni ndogo na nimeona aibu muda mrefu kujieleza, lakini acha niseme ninayo dola 15. Wanunuaji wengine walimshangaa, lakini baadaye akamsihi dalali, tafadhali mruhusu mtu huyu achukue picha hiyo, maana ndiyo masharti ya mwenye mali, ili iwe funguo ya kununua mali zingine ambazo ni nzuri. Dalali akafanya kama ambavyo wengine walishauri. Kijana yule akachukua picha ile, na wakati ameichukua, kwa sababu ni muda mrefu, akajaribu kuifungua katika mfuko uliokuwa umewekwa, anaikagua, anaikagua, lakini nyuma akagundua kitu cha tofauti. Kuna maandishi yameandikwa, hii kalipia vyote. Dalali akafunga mnada. Unajua, mara nyingine tunapoteza fursa kwa sababu ya kuangalia vitu kwa nje. Tunasoma vitabu kwa maganda ya nje. Umekutana na mtu mfahamu, lakini kwa mtazamo tu wa nje ukamchukulia tofauti, lakini kumbe yule mtu ndio alikuwa na jibu la shida yako. Umekwenda ofisini, umekutana na mhudumu pale, humpi muda, hutaki kuuliza, lakini kumbe ndiye ana jibu la shida yako. Unahitaji kufanya biashara fulani, umekwenda fulani, mara fulani unafanya utafiti, unakutana na mtu fulani, kwa kumtazama tu humpi muda, lakini kumbe ana majibu ya shida yako. Ni mara ngapi umepoteza fursa kwa sababu ya kuangalia mambo kwa nje? Inawezekana hapo ulipo mambo ya jinsi yamekuumiza sana, lakini bado unayo nafasi. Kila ambaye unakutana naye, kila wazo ambalo unakutana nalo, ukilifanyia kazi, ukilipa muda wa kulijifunza, inawezekana likawa ni jibu la kufikia malengo uliyokusudia. Karibu tufuatilie kupitia mitandao ya Facebook na Instagram. Na usiondoke mahala hapa bila kubonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe ili usipitwe na video zingine zitakazofuata. The world is open, look closely.